Miongoni mwa nyota waliokuwa gumzo katika fainali zinazoendelea za AFCON kule nchini Ivory Coast ni Ibrahim Hamad almaarufu kama Ibra Bacca wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Beki huyu wakati ameonyesha kiwango bora sana katika mechi mbili za awali ambazo Stars ilicheza dhidi ya Morocco na pia dhidi ya Zambia. Katika mechi ya kwanza Stars ilifungwa mabao 3-0, lakini katika mechi ya pili Stars ilicheza vizuri zaidi na kutoka sare ya 1-1. Licha ya matokeo hayo kuonekana kana kwamba ni ya kusuasua, ya kufungwa 3-0 na sare ya 1-1 dhidi ya Zambia, bado Ibrahim Hamad Ibra Bacca amekuwa gumzo sio tu miongoni mwa Watanzania, lakini pia kutoka kwa wafuatiliaji wa michuano hiyo kwenye mataifa mbalimbali, wakiwamo makocha pia wa mataifa mbalimbali. Mmoja wapo ni Mbelgiji Tom Saintfiet aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Gambia. Pia na makocha wengine mbalimbali wamekuwa wakizungumza kwa namna ya kushangaa kwamba Ibra Bacca si miongoni mwa nyota wa timu ya taifa Taifa Stars wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya, bali kutoka barani Ulaya, bali anatoka katika klabu ya wananchi Yanga, mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Ni kwa nini amekuwa gumzo? Ni kutokana na namna alivyoonyesha kiwango kizuri katika mechi zote mbili. Mpaka sasa hata takwimu zinambeba sana Ibra Bacca. Ndiyo, uwezo wake mkubwa wa kurukia mipira ya juu, lakini uwezo wake wa kupambana mipira ya chini, akicheza kama fainali katika kila mechi, akiwania kila tukio kana kwamba ndio tukio la kuhakikisha timu yake inapata ushindi. Ibra Bacca ndio siri mojawapo ya kumfanya awe bora sana. Pia uwezo wake kutumia miguu yote miwili kila mara anapofuata mpira. Ibra Bacca amekuwa nguzo ndani ya kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars, ingawa matokeo yake yamekuwa ya kusuasua. Katika mechi ya kwanza na katika mechi ya pili kwa ujumla, Ibra Bacca ameonyesha pia uwezo wa kuanzisha mashambulizi akiwasiliana vyema na golikipa wao. Hapa tunazungumzia Aishi Manula, na kwa yeye ni miongoni mwa wachezaji wanaofanya ile build up, ujenzi wa mashambulizi ya Taifa Stars kutokea nyuma kufanikiwa sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ana uwezo mkubwa pia wa kukokota mipira, kupiga chenga na kutoa pasi kwa wenzake kwa usahihi. Pia kitu kingine ni work rate, tunasema kwa maana kwamba kujituma kule kwa muda wote. Ndiyo, Ibra Bacca hana shughuli ndogo. Hata pale ambapo unaweza kuona kana kwamba labda mpira unaelekea mwishoni, lakini bado Ibra Bacca huwa serious muda wote. Mpaka sasa katika mechi mbili alizocheza, yeye amecheza dakika zote 90 za timu ya taifa Taifa Stars. Na mara nyingi mwalimu, kwa mfano katika mechi dhidi ya Zambia, mwalimu Hemedi Morocco ambaye alipanga kikosi chake kwa golikipa Aishi Manula, alafu kuna walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, kwa maana ya 4 baada ya golikipa 4-2-3-1. Ibra Bacca alicheza eneo hili akiwa yeye ni miongoni mwa mabeki wa kati. Alishirikiana na nahodha wake katika klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 2 siku hii alipangwa Haji Mnoga, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, wakati katikati alikuwepo Himid Mao pamoja na Mzamiru Yassin. Viungo watatu ushambuliaji alikuwepo Feisal Salum Feitoto, alikuwepo Kibu Dennis Prosper, alikuwepo Simon Happygod Msuva, wakati mshambuliaji kinara alikuwa nahodha Mbwana Ali Samatta. Akiwa anacheza katika eneo hili, Ibra Bacca alionyesha kiwango bora sana kama ilivyokuwa katika mechi dhidi ya Morocco. Kwa ujumla, mechi mbili dakika 180, Ibra Bacca kuonekana kana kwamba ni uthibitisho wa namna ambavyo anakuwa anahusika mno katika mechi. Amegusa mipira mara 176, na katika hizi mara 176 Ibra Bacca ametoa pasi 147, na katika hizi zilizofika ni pasi 129 ambazo tunaweza kusema passing accuracy ya Ibra Bacca. Utaona hapa pasi 129 katika pasi 147 alizopiga ni takriban asilimia 88 ya usahihi wa pasi zinazofika. Huyu ni Ibra Bacca. Lakini mbali na kuonyesha ubora huu katika utoaji wa pasi, yeye akiwa ni miongoni mwa mabeki wa kati wanaoshiriki katika ujenzi wa mashambulizi kuanzia nyuma kwa kipa wao Aishi Manula, Aerial Duels amefikia mipira mitano, na katika mitano amefanikiwa kushinda mapambano hayo ya mipira ya juu mara 4. Kwa lugha nyingine tunasema ameshinda kwa asilimia 80. Yes, mipira ya juu anashinda kwa asilimia 80 Ibra Bacca. Lakini mipira ya chini tunasema ground duels, mipira ya chini hii amepigania mipira 12 aliyopigania amefanikiwa kushinda mipira 10. Hapo utaona kwa asilimia Maana yake ni kwamba amefanikiwa kuwini, kufanikiwa kutoa mipira ya chini kutoka kwa wapinzani wao mara 80, amini asilimia 83. Hiki ni kiwango cha juu cha ulinzi. Lakini pia kuna kitu tunaitwa tackling. Tackling ni ile hali ambayo mabeki huingia uvunguni kwenda kuchukua mipira bila kusababisha madhara kwenye lango lao, kwa maana ya kutengeneza faulo au wenyewe kupata kadi. Sasa Ibra Bacca katika mechi mbili hizo alizocheza dakika 180 amefanya hicho kitu kinachoitwa tackling kwa mafanikio. Tackling amezifanya tackling 8 kwa mafanikio. Ndio, lakini kuna kitu kinaitwa interceptions. Interception ni kunyang'anya mipira kwa lugha nyingine. Ndio, wapinzani, mchezaji mmoja anampasia mchezaji mwingine, unazidi maarifa kwa kuingilia katikati, unachukua mpira kabla hujafika kwa mchezaji mwingine. Au mchezaji wa timu pinzani anataka kutuliza mpira, wewe unafika unauchukua kabla hawajaendelea kuwa na umiliki wa mpira huo. Unahamisha umiliki kutoka kwa timu pinzani kwenda katika timu yenu. Au mchezaji wa timu pinzani anajaribu kudribble, kupiga chenga, unamzidi maarifa, unauchukua mpira. Tunaita interception. Ibra Bacca interception katika hizi mechi mbili amefanya kwa mafanikio mara moja. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances ni kuosha mipira, kuondoa mipira ambayo ni hatarishi langoni mwenu ili lango lenu liwe salama. Unapofanya clearances, unapoosha mpira, haijalishi kama unatoka nje unaenda kwa mchezaji wa timu yako kwa maana ya teammate au unakwenda kwa wapinzani, alimradi tu kuondoa mpira katika eneo hatari la lango lenu. Sasa Ibra Bacca katika hizi mechi mbili amefanya clearances, yani kuosha mipira, amefanya kwa mafanikio mara 12. Huyu ni Ibra Bacca. Lakini pia katika mechi hizi mbili, licha ya kucheza na timu ya kiwango cha juu ya Morocco ambayo ilifika nusu fainali mwaka 2022 kule Qatar, nusu fainali ya kombe la dunia na kuweka rekodi kuwa taifa la kwanza barani Afrika kufika nusu fainali ya kombe la dunia, licha ya kucheza na washambuliaji hatari wa timu ya taifa ya Zambia akiwemo Patson Daka anayecheza katika klabu ya Leicester City inayoshiriki Championship kule England, Ibra Bacca hakupitwa hata mara moja katika mechi zote hizi mbili. Tunasema kuwa dribbled past, Ibra Bacca hajapitwa kabisa, waliopitwa wengine lakini sio yeye. Lakini mbali na sifa hizi, Ibra Bacca pia amekuwa akionyesha kiwango bora sio tu katika michuano hii ya AFCON inayoendelea. Kwa wanaomuona sasa wanaweza wakashangaa kutokana na kiwango chake, lakini amekuwa katika kiwango bora pia ndani ya klabu yake ya Yanga kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Katika ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika, baada ya kugusa mipira 185 na kutoa pasi 104, 85 zikafika, ambayo ni sasa tunasema passing accuracy ni asilimia 82. Lakini pia kwenye majukumu ya kiulinzi, je, ilikuwa vipi? Ni kwamba Ibra Bacca mipira ya juu amepigania mipira 14 na katika 14 amefanikiwa kushinda mipira 10. Hapa tunasema sawasawa na asilimia 71 ya aerial duels, mipira ya juu. Mipira ya chini, ground duels, amepigania mipira 23, ameshinda mipira 17, sawasawa na asilimia 74 ya mafanikio katika kupigania mipira ya chini. Lakini pia amefanya kwa mafanikio tackling 11, amefanya kwa mafanikio interceptions 6, amefanya kwa mafanikio clearances 10. Huyu ndiye Ibra Bacca ambaye pia katika mechi hizi tatu za Ligi ya Mabingwa barani Afrika amecheza faulo 6, amechezewa faulo 5, kwa sababu yeye ni ngangari mara zote, hana masiara hata kidogo, kama nilivyotoka kueleza awali. Hivyo pale inapobidi basi hulazimika kucheza faulo za kiufundi ili tu kulihami lango lao. Ibra Hamadi Bacca katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, Yanga ikiwa imecheza mechi 11 tayari ipo nafasi ya pili kwenye msimamo, kwa sababu vinara Azam wamecheza mechi 13 na wana pointi nyingi zaidi ya Yanga. Yanga wanashika nafasi ya pili, lakini wameshafunga mabao 31 huku wameruhusu mabao 6 tu. Kwenye ukuta wao miongoni mwa wanaowategemea ni pamoja naye Ibra Bacca, beki wa kati, akishirikiana vyema na wenzake kina Dickson Job, akishirikiana vyema na beki mwingine wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto. Wamekuwa na ukuta imara sana na kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache mpaka kufikia sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati inacheza mechi ya saba, yeye Ibra Bacca akitimiza mechi ya saba kucheza katika Ligi Kuu msimu huu, alikuwa amecheza dakika 621 kati ya dakika 630 zitokanazo na hizo mechi saba. Ndio, sizungumzii mpaka mechi ya 11, nakumbushia tu mechi ya saba kwake yeye. Alikuwa tayari amesharukia mipira ya juu kwa mafanikio mitano na yote ameshinda. Lakini pia alikuwa amefanya tackling 11 kwa mafanikio. Ibra Hamadi Bacca, bonge la beki, beki gumzo katika michuano inaendelea ya AFCON.
Na hivyo haishangazi kusikia makocha kama Saintif aliyekuwa timu ya taifa ya Gambia na makocha wengine mbalimbali na watu mbalimbali katika michuano inaendelea kule nchini Ivory Coast ya AFCON wamekuwa wakimzungumza chanya sana, wakishangaa wengine kwamba kumbe beki huyu namba 4 mgongoni anachezea timu ya Yanga ya Tanzania na sio nje ya bara la Afrika na sio barani Ulaya. Ni kutokana na kiwango bora anachokionyesha beki huyu wa klabu ya wananchi Yanga. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri kujua juu ya hatima ya Ibra Bacca baada ya kile anachokionyesha katika michuano ya AFCON inayofuatiliwa karibu dunia nzima na hususan ikihusisha mawakala mbalimbali duniani wanaofuatilia viwango vya wachezaji na pengine baada ya michuano kumalizika kuona namna gani wanaweza kufanya biashara. Ni swala kusubiri, lakini kwa ujumla tu Ibra Bacca ameonyesha kiwango bora sana. Pongezi sana kwake. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.